Ujambo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza na ningali naomba msaada wa kwako. Enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza na kisha subscribe, na nitakuwa nashukuru zaidi. Na moja kwa moja pasipo na kuharibu muda tuweze kulipata neno lake Mwenyezi Mungu. Na hili neno lake Mwenyezi Mungu nataka nianze na mstari na ambao niliweza kutamatisha nao katika ujumbe wetu wa hiyo jana, ama katika neno lake Mwenyezi Mungu hiyo jana, na tuliweza kukamilisha na ule mstari wa Isaiah 57 mstari wa 15 inasema hivi. Mstari wa 15 inasema hivi, Isaiah 57 mstari wa 15. Kwa maana hili ndilo asemalo aliye juu, yeye aliyeinuliwa sana, yeye aishiye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu. Ninaishi mimi mahala palipoinuliwa na patakatifu, lakini pia pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na mwenye roho ya unyenyekevu, ili kuzihuisha roho za wenyenyekevu na kuhuisha mioyo yao waliotubu. Huu ndio mstari tuliweza kukamilisha nao hiyo jana katika ujumbe na ambao ulikuwa kuhusiana na wanyenyekevu ndio watakaoingia mbinguni. Na ile ujumbe wangu ama neno lake Mwenyezi Mungu ninalipa ujumbe kwamba pale tuweze kuangalia ujumbe wa siku ya leo utakuwa toba ndio mlango wa uvuvio. Toba ndio mlango wa uvuvio. Na pale kuna jambo moja na tumeona katika ule mstari, mtazamaji wangu, tumeona ya kwamba ni Mungu anasema, huyu ni Mungu anazungumza na anasema hivi, kwa maana hilo ndilo asemalo aliye juu, yeye aliyeinuliwa sana, yeye aishie milele, ambaye jina lake ni mtakatifu. Angalia, anasema hivi, mahala anapoishi ndipo nataka tuangalie. Ninaishi mimi mahala palipoinuliwa na patakatifu. Tunajua vizuri Mungu yaishi mbinguni katika kiti chake cha enzi, ni katika pahala na ambapo pameinuliwa zaidi. Ndio maana tunasema juu zaidi, aishie juu zaidi, ni mahala na ambapo ni patakatifu. Na ndio maana uliona yule mwovu shetani wakati alikuwa malaika, wakati alikuwa kiongozi wa sifa na ibada mbinguni, akaona kile kiti na akataka kukikalia, na pale kukakuwa na vita na Mikaeli na akarushwa chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale ni pahala pake Mwenyezi Mungu. Yeye pekee ndio aishie pahala palipoinuliwa na pahala patakatifu. Hakuna mmoja mwingine yule anaweza akaketi pale. Na huo sio ujumbe wangu siku ya leo, lakini nataka tuangalie hii part yake ya pili. Anasema anaishi mahala palipoinuliwa na patakatifu, na pia anasema hivi, lakini pia pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na mwenye roho ya unyenyekevu. Pamoja na aliye na roho iliyotubu. Na ndio maana nimekakwambia hii leo ujumbe wangu ni toba ndio mlango wa uvuvio. Na ndio maana leo hii mara nyingi tumejipata hatutembei naye Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumeishi maisha na ambayo tunasema kwa lugha ya Kiingereza holy than thou, kwa sababu tunaona tuko sawa, kwa sababu tunatembea katika njia zetu, tunashiriki kwenye ibada, tunaenda pale kanisani, tunafanya mambo yote na ambayo tumeagizwa tuyafanye. Lakini kuna jambo moja nataka hii leo uweze kulielewa. Maisha ya toba ndiyo maisha ya Mkristo, na ndiyo maana Yesu Kristo pia alipokuwa anafunza kuhusiana na sala ya Bwana, pale unaona hakuacha toba, hakuacha toba pale, kwa maana alisema tusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Toba ni kusamehewa na Mungu, toba ni kuwasamehe waliokukosea, kwa sababu kwanza lazima wasamehe waliokukosea, lazima utembee na uelewe neno la Mungu linavyokuelezea, na kisha utaweza kubadilika. Na nataka ushike hili siku ya leo, na kwamba Mungu yuaishi katika moyo wa toba. Mtu na ambaye anaishi akitubu, kwa maana katika kutazama kwetu, katika kuenenda kwetu na hata katika kuzungumza kwetu tunajipata tumepungukiwa. Na maana Biblia pia inatuambia tusijidanganye, asemaye ana dhambi ama tusimuita Mungu muongo.
Ndiyo umeokolewa, ndiyo umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini pia katika maombezi yako yanastahili kujawa na toba. Na hii toba ninayoizungumzia ni ile kama ni udhaifu uko nao, kama ni dhambi umejipata ndani yake, unatubu kwa moyo wa kunyenyekea. Maana jana tuliona unyenyekevu ndio unaleta toba, kwa sababu unanyenyekea, kwa sababu unamheshimu Mungu na unamcha Mungu. Pale ndipo hata ukifanya kitu kadogo unapata ya kwamba moyo wako unakuhukumu. Ndio sababu unajipata unanyenyekea na unaenda mbele zake Mwenyezi Mungu na unatubu. Na tumeona pale Mungu hapo ndipo mahala anapoishi. Kando na kwamba anaishi juu mbinguni pahala palipo patakatifu, pia anaishi na yeye aliye na roho iliyotubu. Anaishi na yeye. Na huwezi ishi na Mungu na maisha yako yakasalia vile yalivyokuwa. Maana anatuambia miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ushawahi jiuliza swali, mbona sisi wote hatujajazwa na Roho Mtakatifu? Na ilhali neno la Mungu linatuambia miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuishi katika toba, kwa sababu mioyo yetu haina toba, kwa sababu tunataka tu kutembea vile tu tunataka wakati wote, tunataka kukaa holier than thou. Lakini Mungu asubuhi ya leo anakuja kutukumbusha kama tunataka revival lazima ianze na sisi, na inapoanza na mimi lazima niwe mtu wa toba, lazima niwe mtu roho iliyotubu na mwenye roho ya unyenyekevu. Mbona hizi mbili zinaenda sako kwa bako ama zinaenda pamoja? Kwa sababu unyenyekevu ndio unavutia toba. Unaponyenyekea, hata unapokosea mtu utajipata kwamba unanyenyekea, na ukinyenyekea unaenda unamwambia samahani, nilikukosea. Lakini ukiwa na kiburi hauwezi, utasema si hata yeye alinifanyia 1 2 3. Na pia Mungu hivyo ndivyo anavyotaka. Kwa maana katika ya maisha Mungu anahitaji tuishi na toba, na ili aishi ndani yetu, na ili hii mwili yetu iwe hekalu la Roho Mtakatifu, hilo neno lake Mwenyezi Mungu liwe dhihirisho katika maisha yetu, isiwe tu tunaiongea miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini katika Isaya hata hapa Roho wa Mungu hakuwa ametumwa ulimwenguni, lakini hapa angalia, hapa ni Isaya anazungumza, anasema Mungu anaketi ndani ama anaishi ndani ya moyo uliotubu, moyo uliojawa na toba na unyenyekevu. Maana haya mawili yanaenda pamoja. Kama una unyenyekevu hautatubu. Kama ulitii neno lake Mwenyezi Mungu hautalisoma, na ukilisoma kama ulitii halina maana katika maisha yako. Na ndio maana unyenyekevu unakuja. Ukilisoma ukielewa kuna mahala umeenda kombo, ama Mungu atumie mtu kukurekebisha, unanyenyekea na unatubu mbele zake Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mungu anataka hivyo, kwa sababu sisi anatuambia kama mwezi mpenda huyu mnayemuona, utasemaje unampenda Mungu? Na ndio maana inakuja inaanza na sisi hapa ulimwenguni. Kama huwezi ukanyenyekea, kama huwezi ukasema I'm sorry kwa huyu mtu unayemuona, Mungu naye utamwambiaje samahani? Utatubu aje kwake Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo Mungu anatuhitaji zaidi unyenyekevu na toba. Maana toba ndio mlango wa uvuvio. Unapotubu na unapokuwa mnyenyekevu, Mungu anaishi ndani yako, na anapoishi ndani yako hakuna chochote kitafeli katika maisha yako. Hakuna chochote kile ambacho kitakuwa segemnege katika maisha yako. Utapata kwamba hata watu wanaokufikia. Angalia ule mstari, nataka tuumalizie kwa pamoja. Na anasema hivi, na roho za wanyenyekevu na kuhuisha mioyo yao waliotubu. Yaani kurevive, yaani kufufua upya, yaani kupea uhai upya kwa mioyo ya waliotubu. Hiyo ndio tunayoiita revival. Na utapata wakati mwingi tunafunga, tunaomba, tukiombea revival ama uvuvio. Lakini uvuvio unatokana na toba na unyenyekevu wetu. Maana tunapotubu na kuwa na unyenyekevu, mioyo yetu inapokuwa na toba na unyenyekevu, Mungu anakuja anaishi ndani yetu. Na anapoishi ndani yetu anatufufua, analeta uvuvio. Na angalia vile anavyosema, anasema hapa hivi, na anaendelea na kusema pale mstari wa 15, anasema hivi, na kunradhi, ili kuzuisha roho za wanyenyekevu na kuuisha mioyo yao waliotubu. Angalia, kumaanisha kwamba pasipokuwa na toba hakutakuwa na revival. Shika hilo siku ya leo.
Shika hilo siku ya leo. Pasipokuwa na toba hapata kuwa na revival. Haijalishi wewe ni nani, lazima moyo wako uwe ni moyo wa toba, roho ya toba, roho ya kujua kwamba mimi nimekosa, Mungu nisamehe. Unaangalia mtu naona vile vizuri vile nilimzungumzia, sikumzungumzia vizuri, unaenda unamwomba msamaha, kwa maana ule ni moyo umeukwaza. Na Mungu anatuambia pia maneno yasiyofaa yasitoke kinywani mwetu, lakini maneno yanayowapa neema wanaoyasikia yatoke kinywani mwetu. Hebu jiulize, maneno yepi na wewe unayazungumza? Je, yauleta neema? Ni wangapi umekwaza? Ni wangapi umeangusha? Na ndio maana Mungu anataka uwe na roho ya toba, roho ya toba. Ndio maana unaona Daudi alikuwa mfalme, lakini anaambia Mungu, niumbie moyo safi uliobondeka na kunyenyekea mbele zako. Na ndio maana unaona pale Zaburi 34 mstari pale wa 18 anasema hivi, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliobondeka roho huwaokoa. Revival ama uvuvio unatembea pamoja na kuokoa, haziwezi achana. Na pia revival inatembea pamoja na unyenyekevu na toba, haziwezi zikawachana. Kwa hivyo Mkristo mwenzangu na mimi pia, acha tuishi na roho ya toba, acha tuishi na unyenyekevu. Tunavyofanya hivyo, Mungu anapata mahala pa kuishi na chombo cha kutumia. Anakutumia wewe na pia kuleta uvuvio kwa wengine na ambao wamevunjika moyo, wengine na ambao wanatubu. Maana kila mmoja wetu akiishi katika roho ya toba na unyenyekevu, imagine kila mmoja Mungu atakuwa anaishi ndani yake. Hii dunia itakuwa nzuri, kanisa letu litakuwa na nguvu. Na ndio maana akamwambia Petero, juu ya huu mwamba nitalijenga kanisa langu na misingi ya kuzimu haitakuwa na nguvu. Kwa nini akasema vile? Kwa sababu ukiruhusu roho ya toba iwe na wewe na uwe na unyenyekevu, Mungu atakuja ishi ndani yako, na akishaishi ndani yako uvuvio unatoka pale, kwa sababu yeye anasema atafufua. Anasema hivyo, si mimi. Anasema hivi, ili kuzuisha roho za wanyenyekevu na kuuisha mioyo yao waliotubu. Hatuhitaji kuombea watu na wana backslide kila wakati. Hatuhitaji tu watu tunahubiria watu na wanarudi nyuma kila wakati. Ni kwa sababu hata sisi wenyewe hatuna nyoyo ya kutubu, hatuna roho ya toba na hatuna unyenyekevu ndani yetu. Ndio maana tunahubiria watu wanaokoka wanarudi nyuma, hakuna ule uvuvio. Maana ule uvuvio unaanza na sisi. Wakati na ambapo unakuwa mtu wa kunyenyekea, wakati na ambapo unakuwa mtu wa toba, hata yote yule nawe muongelesha anampata huyu Mungu. Maana si wewe tena, kuna Mungu aishie ndani yako, na akishaishi ndani yako lazima atabadilisha mambo, na hata kwa wale wanaokuzingira kutakuwa na uvuvio. Na ndio maana Zaburi 34:18, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliobondeka roho, yeye huwaokoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni Mungu, kwa sababu yeye anataka yote, kwa sababu yeye anataka kutembea duniani, anataka kubadilisha wanadamu, na atawabadilisha kupitia mimi na wewe tunapokuwa na roho ya toba na unyenyekevu. Maana tunavyofanya vile, Mungu anataka nini? Anataka kuwa roho, ama anasema hivi, roho ya unyenyekevu, ili kuzuisha roho za wanyenyekevu na kuuisha mioyo yao waliotubu. Si Mungu atusaidie siku ya leo, tuwe watu wa kunyenyekea, tuwe watu wa kutubu, maana toba ndio mlango wa uvuvio. Repentance is the door to the revival we are waiting for. Hatuhitaji kuisubiri zaidi. Ianze na Ben, ianze na wewe unayenitazama. Wewe kuwa na roho ya toba, kuwa na unyenyekevu. Acha Mungu aishi ndani yako, na acha uvuvio uanze na wewe. Kisha marafiki zako walio hapo karibu watakapoona jinsi Mungu anatembea na wewe, nao watatamani na watakuuliza hiyo siri, na utawaelekeza, waambie hili ndilo neno la Mungu linasema hivi. Siri, Mungu afichulia siri ambao anawapenda, na hizi siri ziko katika neno lake. Siku ya leo kuna hii siri na ambayo tumeigundua kwamba toba ndio mlango wa uvuvio. Unataka uvuvio?
Basi kuwa roho ya toba na ya unyenyekevu, kuwa na huo moyo wa toba na unyenyekevu, maana anasema Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliobondeka, ndio atawaokoa. Unataka akuokoe? Unataka aokoe waliokuzingira, walio karibu na wewe, hilo kanisa na ambalo unaongoza? Unataka Mungu alete watu na ambao watatembea na wewe? Basi anza na wewe. Acha toba ianze na mimi Ben. Acha toba ianze na wewe unayenitazama. Na kisha Mungu ataishi ndani yetu. Na akishaishi ndani yetu, uvuvio utainuka. Na kila roho, kila nafsi Mungu aliyokusudia itaokolewa. Maana akiwa karibu na sisi, mioyo yetu ikivunjika, ikibondeka, atakuwa karibu na sisi na atatuokoa. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Umetufunza ya kwamba tunapotubu, tunapokuwa na unyenyekevu, unaishi ndani yetu. Mfalme wetu na Mungu wetu, tumekuwa tukijiuliza maswali. Ulituambia umetupa msaidizi, lakini hayupo ndani yetu. Lakini umetuibia siri siku ya leo kwamba unaishi kwa aliye na roho ya toba na unyenyekevu. Mfalme wetu, tusaidie mahala tumeingiwa na kiburi, mahala na ambapo tumeona kana kwamba we are holier than thou, hatuwezi tukatubu. Mfalme wetu na Mungu wetu, tusamehe na utuwezeshe na hata kugundua mahala tumeanguka, na ili tuweze kurejea katika njia zako. Mfalme wetu na Mungu wetu, jitukuze na ujitwalie sifa. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana mtazamaji wangu, enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, kisha subscribe na Mungu atakuwa anakubariki. Kwaheri kwa leo.